Mtu mmoja amefariki Dunia na wawili kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha basi la abiria kampuni ya Skyline lililokuwa likitokea Manyara kuelekea Dar es Salaam baada ya kugongana uso kwa uso na gari aina ya Toyota Coaster IT lenye namba za usajili 4849 katika maeneo ya Mtumbatu wilayani Kilosa, barabara kuu ya Morogoro-Dodoma. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Fortunatus Musilimu amesema aliyefariki katika ajali hiyo ni Isaac Nsengiyumva, raia wa Rwanda, ambaye ni dereva wa gari la Toyota Coaster IT, na wawili waliojeruhiwa ni Daudi Kimao Abili ambaye amevunjika miguu yote miwili na fundi wa basi la abiria la Skyline Rajabu Lungi. Chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva wa gari la IT kutaka kuyapita magari mengine bila kuchukua tahadhari. Basi hilo linatajwa kuwa na abiria 55 ambao walipatiwa gari lingine kwa ajili ya kuendelea na safari yao. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Global TV Online. Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Leo tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2022 majira ya saa 7 na dakika 45 mchana katika kijiji cha Mahemu, kata ya Mtumbatu, tarafa ya Magole, wilaya ya Kilosa na mkoa wetu wa Morogoro, kumetokea ajali ya magari mawili kugongana na kusababisha kifo na majeruhi. Ajali hii imetokea katika barabara ya kutoka Dodoma kwenda Morogoro, ambapo gari lenye namba za usajili T 334 DGB aina ya Higer ni basi la kampuni ya Skyline mali ya mtu aitwaye Amini Swai. Hili lilikuwa likitokea Katesh katika mkoa wa Manyara kuelekea Dar es Salaam, na lilikuwa linaendeshwa na dereva aitwaye Chesco Ruhimbo, huyu miaka 51, dereva ni mkazi wa Goba, Dar es Salaam. Gari hili liligongana uso kwa uso na gari namba IT 4849 Toyota Coaster. Hii ilikuwa inatoka Dar es Salaam kuelekea Rwanda na ilikuwa inaendeshwa na dereva aitwaye Isaac Nsengiyumva, huyu ana miaka 72, ni Mnyarwanda lakini ni mkazi wa Rwanda, na kusababisha kifo cha Isaac Nsengiyumva ambaye ni dereva wa hiyo IT Toyota Coaster.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.